Yetu ya taifa, Taifa Stars, itacheza na timu ya taifa ya Uganda inaita the Uganda Cranes. Sasa sisi tukiwa sehemu ya Watanzania, lakini sisi tukiwa ni watungaji wa sheria zikiwemo sheria zinazohusu michezo na wasimamizi wa sheria zikiwemo sheria za michezo, na pia tukiwa wanamichezo kupitia Bunge Sports Club, timu ambayo inamilikiwa na wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zaidi ya watu wabunge 390, lakini pia na wafanyakazi wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni zaidi ya 200, tukiongozwa na mlezi wetu mkuu Mheshimiwa Job Ndugai ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumewiwa na tunajisikia furaha kuungana na Watanzania wenzetu kutoa salamu za kuitakia timu yetu ya taifa ushindi mkubwa mnono siku ya Jumapili kwa niaba ya taifa letu la Tanzania. Sisi tunatambua kwamba katika kufikia hatua tuliyofikia hii, juhudi kubwa zimefanywa na benchi la ufundi, wachezaji wenyewe, lakini pia kama ambavyo tumesikia hivi karibuni serikali kupitia waziri mhusika Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe ameunda kamati maalum ya kuwezesha ushindi huu. Sisi kwa niaba ya Mheshimiwa Spika ambaye ni mlezi wetu mkuu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunawahakikishia Watanzania wote kwa ujumla kwamba tuna imani kubwa na benchi la ufundi la timu ya taifa, lakini pia tuna imani kubwa na timu ya taifa yenyewe iliyoteuliwa, na tuna imani kubwa na kamati iliyoundwa na serikali kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Dr. Harrison Mwakyembe. Na ndio maana tunawiwa na tumelazimika kuzungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari, na sisi kama wapenzi na wadau wa michezo, ukiondoa majukumu yetu ya msingi ya kibunge, tupaze sauti yetu kuwatia heshima Watanzania, tuombe kwa pamoja kabisa kwa wingi wetu, tukatimize ile dhana ya kusema mashabiki, nguvu ya washabiki na wapenzi, na hasa wanaohudhuria uwanjani ni sehemu ya wachezaji ama ni sehemu ya mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hivyo sisi kama wabunge tunaungana na Watanzania wenzetu popote walipo, itia moyo timu yetu kwamba tupo tayari kuisapoti na tuendelea kuisapoti, na sisi kwa uchache na wingi wetu kama wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna majukumu mengine, lakini kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyojalia, tunawahakikishia Watanzania kwamba miongoni mwetu wengi wetu tutashiriki, tutahudhuria uwanjani kuungana na Watanzania wenzetu kuisupport timu yetu ya taifa ili lengo la kwenda kwenye fainali za AFCON mwaka huu litimie. Tunajua hii mechi ya Jumapili ni mechi ya maamuzi, na sisi kwa Tanzania hatuna uamuzi mbadala zaidi ya kuiunga mkono timu yetu kwa nguvu wakati itakavyowezekana. Tumwombe Mwenyezi Mungu, tuombe wachezaji wetu, kila mtu kwa namna anavyoweza. Tuombe dua zetu za kimila, tuombe dua zetu tunazozifahamu za misikitini na makanisani. Tumwombe Mwenyezi Mungu kwa njia zote tunazoweza kuhakikisha kwamba ushindi wa Jumapili unapatikana, kwa sababu ushindi ni wa uamuzi. Ushindi ule tukishaupata kwa kiwango chochote kile, tutakuwa na uhakika wa timu yetu ya taifa kwenda kushiriki mashindano ya fainali za AFCON.